Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ndugu zangu wapendwa watazamaji, tuko katika mwendelezo wa darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tunaiangalia miujiza ya Suratun Nasri fi qada'il hawaij wa fathu abwabu rizqi maghluqa. Leo tunaiangalia miujiza ya Suratun Nasri, bimaana idha jaa nasrullah. Sura hii ndugu yangu katika imani, katika zile sura zenye aya fupi sana. Sura hii ndugu yangu katika imani ina miujiza mikubwa katika kukidhi haja za wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wafatuhu abwabu arrizqi maghaluka, lakini pia na kufungua milango ya riziki iliyofungwa. Ndugu yangu katika imani, twende pamoja na mimi ili uweze kupata faida. Naam, ukitaka kufanya amali hii ukiwa una haja zako, una matatizo yako, riziki ni ngumu, mambo ni magumu, basi fuata utaratibu huu utafanikiwa biidhnillah tabaraka wa taala. Swali kwanza rakaa mbili, ndugu yangu katika imani, na baada ya kuswali rakaa mbili sunnatil haja, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Lakini pia fanya istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Fanya istighfar hiyo mara 100. Na baada ya hapo ukishamaliza isome Suratun Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Sura fupi sana hii, isome miata marra, isome pia mara 100 hii sura idha jaa nasrullah, isome mara 100. Kisha baada ya kumaliza utasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100 kadhalik, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100. Kisha utaomba dua ifuatayo, utasema Allahumma ya raziqas sailin, Allahumma ya raziqas sailin wa ya rahimal masakin wa ya dhal quwwati al matin wa ya dhal quwwati al matin wa ya khairan nasirin wa ya ghiyathal mustaghithin. Allahumma in kana rizqi fi samai fa anziluh wa in kana fil ardi fa akhrijuh wa in kana ba'idan faqarribuh wa in kana qariban fayassirhu ya arhamar rahimin. Dua hii utaisoma mara saba. Dua hii utaisoma mara saba. Nairudia tena dua hii, utasema Allahumma ya raziqas sailin wa ya rahimal masakin wa ya dhal quwwati almatin wa ya khairan nasirin wa ya ghiyathal mustaghithin. Allahumma in kana rizqi fi samai fa anziluhu wa in kana fil ardi fa akhrijuhu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana qariban fayassirhu li au fayassirhu ya arhamar rahimin. Utaisoma dua hii mara saba. Ndugu yangu katika iman, amali hii ifanye kwa muda wa siku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona miujiza. Kama ulikuwa na hali ngumu ya kimaisha, kama kuna jambo ulikuwa wataka kulifanya linakuwa gumu, basi wallahi utaona mambo yanafunguka ndugu yangu katika iman, mambo yanakuwa safi kabisa na huwezi kuamini biidhnillahi tabaraka wa taala. Huo ndio muujiza wa Suratun Nasri katika kukidhi haja na kufungua milango iliyofungwa biidhnillahi tabaraka wa taala.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.